Mbona unakuwa unafanya vitu ambavyo havieleweki mama? Mbona unasikitisha? Tufanye nini sisi wakati wewe ndo msimamizi wetu? Wewe ndo unajua kila kitu. Mama, mbona unataka tufikirie tukupeleke sehemu ambayo haukustahili kuwepo? Niache nipate kile ninachokipenda, ninachokihitaji.
Yule binti simtaki na simpendi.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake halali. Baba kaua mtoto ili apate mali
Kwa chumvi na kutumia kwa ajili ya kwenda kufungua matatizo ya humu ndani. Unavyolipuka hivyo, kalipua kila kilichofichwa. Kama ni mauzauza yaliyofungwa kayafungue, na kama ni hila za kichawi kazifungue, ziweze kunipa amani ya hii nyumba na ndoa yangu. Sitaki kusikia tena mambo ya ajabu yote yakafunguke, na sitaki tena ajirudie, na wala sihitaji tena kuona maajabu haya. Nenda kanifungulie shida zangu chumvi.
Nani huyo? Nani huyo anatuumiza? Nani huyo anatuamsha? Nani huyo anafanya mambo ya ajabu? Nani huyo anatoa? Nani huyo?
Yule binti simtaki na simpendi. Yaani familia simtaki.
Sababu nini?
Sababu kwanza angalia hata mavazi anayevaa mitaani. Upo. Mwanamke hana stara. Eh? Leo unataka kuniletea humu ndani? Banju kweli? Ile ni heshima. Lazima utafute mwanamke mwenye hekima. Umtafute mwanamke mwenye busara. Ndio ulete hapa. Wanawake mbona wako wengi mitaani? Ukachukua karagosi kuniletea hapa nyumbani kweli? Eh? Kigodoro yumo. Asikie sijui wapi kuna yumo. Mabaya yote humkosi.
Mama, nisikilize.
Leo kumete humu ndani? Sitaki, nimesema sitaki. Usinivuruge Banju. Banju usinivuruge.
Yule mwanamke mama nitaishi naye.
Hapa ndani haingii. Na uishi naye kivyo vyote vile.
Mama, yule mwanamke
Wewe mwanangu mzuri. Kwa nini uchukue mwanamke
mama, mimi yule utake usitake yule nitamchukua.
hapa ndani haingii? Ndio nishakwambia hapa ndani haingii. Sasa kama sijazaliwa pamoja na mama yako utaona kama ataingia hapa ndani. Wewe kunipanda kichwani mimi. Ebo?
Nani huyo tena anatuamsha? Nani anatusumbua? Pumbavu. Pumbavu.
Mwanangu, naona leo umenitembelea.
Hey, nimekuja kusalimia baba.
Karibu sana.
Asante. Za hapa.
Asafi.
Sasa baba, mimi nimekuja kuna jambo kidogo nataka tuliongee kuhusu kaka Banjo. Kaka Banjo amepata mchumba. Lakini yule mchumba mama mdogo hataki hata kumsikia. Na Kabanjo anampenda yule mwanamke. Inafikia tu sasa hivi Kabanjo hana amani na ile nyumba. Hana raha hata kidogo. Kwa hiyo nimekuja hapa baba, uweze kumsaidia kwenye hili jambo. Anatia huruma sana Kabanjo. Na mama mdogo hataki kumuelewa. Amtaki kabisa yule mwanamke. Kwa tusaidie kwa hilo baba.
Kashi. Kumbukeni, mimi nilikuwa na matatizo makubwa na mama yenu. Mama yenu alikuwa ana visa mbalimbali.
Vipi? Wewe una tatizo gani? Wewe vipi? Wewe una matatizo gani?
Namna mume wangu nilikuwa napika pale, nilikuwa napika. Nikawa nasikia sauti.
Sasa nakwambia upikie ndani nani? Hivi una akili wewe? Eh? Wewe tangu lini umeanza kupikia ndani?
Mume wangu nilichoka tu kupika.
Ulichoka ulichoka nini? Acha upumbavu wewe, ulichoka ulichoka nini? Tangu lini wewe umeanza kupika humu ndani? Wewe unapikia jikoni, kule huku unakuja kupikia kwa nini sasa ndani? Sikiliza nikwambie wewe. Mimi upumbavu wako siutaki. Haya mambo yako kijijini kwenu usiniletee hapa. Mjinga mmoja, toa mitakataka yako yote nakwambia. Toa sasa hivi bwana wewe. Sasa mambo ya kupikia pikia ndani, kuna siku utakuja kuogea ndani wewe mpuzi mmoja wewe. Toa nje bwana wewe.
Na kila jambo analifanya ndani ya nyumba hii kuhusu mimi. Nimehuzunika sana mimi kuachana na mama yenu. Mke wenu, mke wangu nilikuwa nampenda sana. Ndani ya moyo wangu kumwacha pia nimejisikia sijisikii kama nimefanya nini. Lakini ilibidi Kashi mwache mama yenu kwa visa vyake. Na akaamua kuchukua na nyinyi wote kuondoka kwenda nao. Mama yenu amepatwa na umauti huko, akawakabidhi kwa mama yenu mdogo. Leo unaniletea swala kama hilo kwangu mimi. Nini? Mimi sina adauti lolote. Mama yenu mdogo ndo ataamua kuhusu nyinyi.
Baba, usiseme hivyo. Sisi hatuna makosa. Ugomvi wako wewe na mama sisi hautuhusu.
Sawa, hilo kama mlilijua, kwa nini Banza anataka asije kwa baba yake mimi kupata ushauri kwangu? Mmekaa na ushauri wenu kwenu huko mkaamua. Yule mama yenu mbaya, mimi mama yenu mdogo sitaki kabisa kusikia swala lake. Nasema nenda huko huko. Hebu angalia leo unakuja hivi, mnakwenda kwa baba hivi. Wewe Shuaini, nasema hivi, nendeni huko huko, toka! Nyati mkubwa kunguru.
Mume, nipo huku.
Mke wangu.
Vipi? Dada, vipi? Nini shida?
Baba
Amefanyaje sasa?
Baba amenifukuza kama mbwa. Baba amenikoromea Kabanjo, huwezi amini. Nguo kitu gani? Yaani hata majambo yako wewe hajayasikiliza.
Yaani mzee umeenda kumweleza tatizo langu mimi amekufukuza.
Yaani hajasikiliza, hakutaka suluhu aina yoyote, amenifukuza mimi kama mbwa.
Ila dada kidogo hapo nao ulivyovaa kwa yule mzee ninavyomuelewa kidogo inaweza ikawa shida.
Angenisikiliza basi.
Lakini sio kunifukuza vile.
Lakini sawa. Ngoja mimi niende, sawa eh? Ngoja niende nikazungumze.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Ndugu yangu, shoga yangu, mtu mzima mwenzangu, kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Sikutarajia kama ungefika hapa, lakini kwa kufika kwako nashukuru. Ila nisiyaongee mengi yakaja yakakera watu. Nilichokuitia hapa mama si kingine bali ni kwa yule mdogo wetu.
Mdogo wetu yupi huyo?
Namaanisha Baraka. Nimemuita mtoto wetu kwa sababu una uwezo wa kumzaa yule baba. Lakini kwa sababu mimi ni mdogo wangu nawe ni mdogo wako, ndio maana nikakwambia hivi, wito wangu mie na kuomba mama, kama ulivyokuwa wewe mzazi na mimi mzazi, wako alohenya wakaujua uchungu wa mtoto. Nilikuwa nakuomba yule mtoto muache kwanza, ana yake mengi ya kutimiza. Wewe ni mtu mzima kule, mbona unapotea mama?
Mwanangu, naona na wewe umekuja kwa swala lile lile au jingine?
Nafikiri ni lile lile kwa sababu majibu ambayo amenipa dada sio mazuri. Na jinsi mapenzi yalivyo na mtu unapokuwa umempenda mtu. Lakini shida inakuja sehemu moja baba. Mdogo amekuwa ni mtu wa kumpiga vita sana yule binti. Ni mtu wa kumuongelea vibaya yule binti. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwamba mamdogo kuna kitu gani ambacho kimejificha hapa. Leo kwenye ile anafanya hivi. Yule ni mamangu mdogo. Mamangu ameshakufa. Mamangu angekuwepo angefanya hivi. We baba upo, dada anakuja unamfukuza. Hutaki hata kumsikiliza. Sijui sababu ni nini. Mzee, mi mwanao na nitaendelea kuwa mwanao. Mamdogo kwenye hili anatufanyia hivi. Je, kwenye ile nyumba ambayo ameacha marehemu mama itakuwaje? Kama kwenye mapenzi hataki mimi nimuoe yule mwanamke, sijui ana shida gani. Naumia mzee.
Ni kweli alokuambia ndio halali kabisa. Nadhani wewe unafahamu kila kitu. Siwezi kurudia tena stori hizi zote ambazo ameshakueleza dada yako. Nadhani amekufumulia kabisa na amekueleza hali halisi. Sawa. Lakini inapaswaje wewe tangu umekuwa udugu wenu, umekuwa huko, jambo lako umelipata, kwani usilifikishe kwangu kwanza?
Hapo hapo kwanza. Kumbe unamzungumzia Baraka? Ndio huyo unaanza kuzungumza eti mdogo wetu, mara mdogo wako, mara mwanao. Yaani mimi nahusiana nini? Nina ndugu naye mimi yule. Huyo Baraka unamsema wewe mdogo wako wewe, mimi kwangu namuona kikongwe. Yaani wewe ni size yangu kabisa yani. Tena mkubwa mwenzangu tofauti unavyofikiria wewe.
Hivi sababu hasa ni nini kwa sasa? Hivi unajua kwamba ni maisha ya mjini tu, tungekuwa kijijini wewe ingekuwa ni mtoto wako wa kumzaa.
Nisikilize. Mimi niende kumzaa mtu mkubwa vile. Mimi kwangu mzee yule.
Unasemaje?
Yaani mimi hapa ndo kwanza hapa mimi kigoli.
Uzee huo unampokea moto yule.
Ndio utajiuliza sasa.
Sasa naomba nisikilize. Hayo mambo unaomletea ndio nazidi kunichanganya mimi nione kabisa kwamba hapa kuna shida, kuna matatizo na bado mimi napaswa kukaa wewe na mimi chini tuelekezane.
Wewe Nisikilize. Acha kuongea vitu vingine havina kichwa wala miguu. Baraka ni mdogo wako wewe. Sina ndugu naye, sina amani naye. Leo uje kuniambia Baraka na yule ni type yangu. Tena hapa Baraka ndio kwanza anaona kama ni kigoli. Yaani anaona mwali.
Wallahi lazima.
Yaani mimi ndio mdogo kwa mdogo wako. Mwenzio ananiona bado kigoli, mwali mbichi.
Una haya wala hujui vibaya mwanamke wewe. Kwa ubichi gani kama sio wana la kiutu uzima hiyo?
Eti
hivi nyinyi watu wazima wa mjini mnajisikiaje kwa mfano? Kwa nini huu utu uzima wenu usingeutumia kwa akili mkajisaidia mjini hapa? Umekosa watu wazima wenzio?
Sasa nisikilize.
Yule kukuona wewe kigoli.
Nakwambiaje? Nakwambiaje ndio kwanza ananiona mwali mtoto wa kike.
Wewe. Nakwambia hivi, leo nimekuitia maneno, kesho sitokuitia maneno, nitakuvuruga na yule mtoto unayemwita mtu mzima mwenzio. Mama samahani. Leo nakunyosha kidole, kesho nakupa ngumi, sio kidole tena.
Mdogo wangu naomba kwanza nikwambie kitu.
Usinizalishe mdogo wangu.
Nikuzalishe kwa kipi? Usijione wewe naye. Wewe utabaki kuwa dada wa Baraka, lakini mimi kwake Mimi
kahaba wa Baraka. Kuma umelikubali. Koma. Mawifu unawajua?
Ndio nakuhabarisha.
Hata aibu huna.
Katafuta
Wewe nenda bwana wewe, ndio unabona kudeki mtaani.
Unajua
Anza kuja kuniita wewe. Kwenda zako kule, peleka ngwara zile, ndio unabona Kwenda kule.
Nakueleza babu. Ukubali
Peleka ngwara zako wewe.
Afu dadako ananijia na vijiguo kama sijui nini. Simuelewi, kafunga makufu humo, kafanyaje, anakuja nyumbani kwa mimi baba. Hivi mna akili timamu?
Ni kweli mzee, cha kwanza labda nimwombee msamaha dada, kwa sababu yule ni mtoto kama nilivyokuwa mimi. Umeona?
Napotoka kwenye maadili kwa vile ni watoto.
Hapana. Tupotoki kwenye maadili kwa sababu ni watoto, ila hata tufanyeje sisi bado tutaendelea kuwa watoto wako. Na tusamee, msamehe dada, nisamehe na mimi pia kukupa taarifa hii kwa wakati. Lakini tayari baba ya mambo yameshafika shingoni, tunafanyaje? Kwa utatuacha watoto wako tupotee, au utamuita dada kumweleza kwa utaratibu anapokwenda sio, au mimi utaniacha nipotee, mamdogo azidi kukandamiza, wewe utafaidika nini?
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Kila jambo linakwenda na wakati. Unaelewa? Wewe nadhani tayari kwenye nafsi yako kuna kitu unakipenda. Ndio? Ha?
Ni kweli.
Unajua dada yako alikuja hapa nyumbani, nimemfukuza kwa zana vile alivyovaa. Amevaa kiajabu ajabu sana. Ni kitu mimi sikukipenda kabisa. Na ndio maana nilimfukuza hapa nyumbani. Na nikamwambia maneno ya jazba na manguli, nikamfukuza akaondoka. Lakini nenda mwanangu, mimi
Sawa mzee, naheshimu mawazo yako kwa sababu wewe ni babangu.
Nenda niachie, nitalifanyia kazi mimi.
Lakini nateseka mzee.
Pole sana.
Naumia mzee.
Pole sana.
Nitakufa.
Ufi.
Sawa.
Odi.
Karibu. Oh, Bwana Makeka. Karibu sana. Naona leo umenikumbuka.
Shikamoo.
Karibu sana.
Za hapa.
Sawa bwana. Ngoja nikutolee kiti bwana. Ndio.
Mimi mzee wangu nimekuja nyumbani kwangu sio kuzuri.
Sio kuzuri?
Sio kuzuri kabisa. Yaani ile nyumba imekuwa kama kaburi.
Kaburi?
Yaani haieleweki, mle ndani kuna mauzamuza ya ajabu hata sielewi. Sababu kuna kipindi unaweza kaa unakula ukaja kushangaa mezani vitu mara vimeondoka, vyakula uvioni. Haya, Kale kabinti kangu kalichofariki, mara muda mwingine kanakuja kananitokea. Kuna muda mwingine kuna milio ya ajabu ajabu. Yaani nyumba imekuwa kizaazaa kitupu. Yaani mzee wangu inafika wakati mimi natamani hata niondoke yani.
Makeka, nataka nikuulize kitu kimoja. Katika familia yenu hakuna mkoba wowote?
Kwa hiyo unamaanisha mkoba gani?
Mkoba wa kiganga.
Kwa jana kilikuwaje huko? Ulivyoitwa.
Upumbavu mtupu. Yaani wamekaa wananiita hapa wanaleta vitu vya ajabu. Watu wananiambia mimi nilisi mkoba niwe mganga wa kienyeji.
Katika kimazingira aina yote. Kwa hivyo mimi ninachokuomba mjomba, katika kuzunguka mkoba huu umekuhitaji wewe.
Mkoba upo.
Hivyo ndio sababu kubwa inayofanyisha wewe kusumbuliwa na huo mkoba.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia. Mama ulisaidiwa ukaleta tamaa, hati ya nyumba yetu ukataka iwe yako mama. Ukataka iwe yako mama.